Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi taqaddasa bil azamati wal baqa wa kataba ala al kainati al fana. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi alhajar wa naba alma'u min bayni usbu'ayhi salla alilahu wa man yahuffu bi arshihi wat-tayyibuna ala almubaraki ahmadu. Wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amehukumu watu wote watatoweka na yeye atabaki milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanani na kiumbe yoyote. Ukubwa ni sifa yake Rabbul Izzati wal Jalal, na msifu na tubia kwake, na shahidia kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Shahada ambayo inamuokoa mwenye kuitamka kuwa mbali na moto wa Jahannama. Na shahidia kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mtume wa Uislamu. Amani na salama zimemkia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ndugu zangu Waislamu, baada ya khutbatul haja, tukiwa katika silsila za durus ambazo zinakuja kutufunza makanatu nabii sallallahu alayhi wasallama, nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ni mtume, na tutaulizwa sote kuhusu mtume. Aliwauliza maswahaba zake, Mwenyezi Mungu atakuulizeni, sailukum anni, atakuulizeni kuhusu mimi, famadha antum qailun, mtamjibu vipi? Masahaba wakasema, tutasema ya kuwa balagha risala, ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma, tutasema kuwa ulifikisha ujumbe na ulinasihi umma. Hayo yote waliyajibu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amana uliifikisha vilivyo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutaulizwa kuhusu yeye, na ni moja katika maswali matatu kila Muislamu ataulizwa makaburini. Al-usulu thalatha, mambo matatu ya kimsingi kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaulizwa tu kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha utaulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na la mwisho kabisa utaulizwa dini yako, dini ya Uislamu. Ndugu zangu, tulishazungumza na tumekariri pia kumsoma mtume, tutampenda, tukimpenda tutamtii, kwa sababu kamwe huwezi ukakipenda kile ambacho hukijui. Ni vigumu mno kupenda kile ambacho hukijui. Ndio maana adhanul qaum, fikira za watu zilipelekea kuhukumu hata majini kuwa yanaweza kuwa yanatisha, na ilhali wasilia au hakika wa mambo inawezekana kuwa ni kinyume, kwa sababu kuna wacha Mungu katika majini na kuna wale waovu katika majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kitabu chake, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, katika sisi majini, ananukulu an lisanihim, katika sisi majini kuna wale wacha Mungu na kuna wale qasitun na kuna wale ambao ni waovu.
Kuna wale ambao ni waovu. Na athar ya Umar ibn Abdul Aziz mlishaisikia, ya inaonesha kuwa kuna kisa chake kukutana na jini ambalo lilikufa barabarani, akawa amesikia sauti inasema ya sar ya qarhu samitu rasula ushhidu Allah bi anni samitu rasulallah sallallahu alayhi wasallama, nashahidia ya kuwa nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema satamutu fil ardi alfalah wa yukaffinuka rajulun salih, utafia katika ardhi ambayo kuna mchanga msahara, na watakuwa wakuzika ni wacha Mungu katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, madama kuna wacha Mungu majini, hivyo huwezi ukawahukumu kuwa wote ni wabaya au wana picha mbaya, lakini kwa sababu watu waoni, ilitupelekea sisi kufanya nini? Kujenga fikra ya kuwa kuna wale ambao wana labda kuna pembe na nini na sura mbaya mbaya, na sio hivyo. Lakini ukishamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utampenda. Ukimpenda utamtii, utatii yale ambayo aliyazungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na si kwamba kumtii mtume ni jambo la kawaida. Kumtii mtume ni ibada ya Mwenyezi Mungu, anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile atakupeni mtume chukueni. Wal amru lilwujubi inda al-usuliyin illa idha sarafahu sarif. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala al-Madinata, aliingia Madina. Aliingia Madina, hakuhamia mji mwingine zaidi ya Madina, na tukaonesha kuwa Madina ndiyo afdalul biqa baada Makka ala qawli jamahiri alfuqaha illa almalikiya. Madina ndiyo bora katika miji yote duniani. Wanachuoni wamesema, wanachuoni wote wamesema, yani fuqaha wamesema, madhahibi zote tatu zimesema kuwa Makka ndiyo bora kuliko Madina, isipokuwa madhhabi ya Imam Malik inaona kuwa Madina ndiyo bora kuliko Makka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akahama. Na kuhama mitume ni sunnatul mitume, kuhama ni sunnatul anbiya wal mursalin, ni kanuni ya mitume. Ndio maana utasikia walizaliwa huku wakafia huku, au walizaliwa huku wakawa wamehamia kitongoji kingine, na yote hayo wanakuwa wamepewa idhni na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako mitume wengi waliomtangulia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama walionekana wamefanya hivyo. Yusuf alayhi salam alizaliwa Palestina, akafia wapi? Akafia Misri. Musa alayhi salam alizaliwa Misri, akafia katika ardhi Tihi. Akafia katika ardhi Tihi. Ibrahimu alizaliwa Iraki, akafia Palestina. Hii ni daidanu, ni hali halisi ya mitume na manabii. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatan alizaliwa Makka, akawa amekwenda Madina. Alipokwenda Madina kwa mikataba ambayo waliofanya yeye na watu wa Madina. Alifika Madina, nafasi aliyofikia alifikia Quba. Quba. Kwa ule wakati Quba ilikuwa nje ya Madina. Kwa ule wakati Quba ilikuwa nje ya Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha kujenga msikiti, na hili tulilizungumza. Alijenga msikiti ambao unaitwa Masjid Quba. Wengine wanasema Qiba bikasri alqaf. Alivyojenga huu msikiti, Mwenyezi Mungu akasifu hichi kitendo la masjidun ussisa ala taqwa. Tena Mwenyezi Mungu akaweka mkazo kweli kweli na kuhakikishieni ni msikiti umejengwa kwa nini? Kwa ucha Mungu. Wa bididdiha tatabayyanu al-ashya, kinyume chake unaweza ukatambua. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuambie kuna msikiti umejengwa kwa ucha Mungu? Ina maana badahiyan kuna watu wengine wanajenga misikiti kwa malengo ambayo wao wanayafahamu, kwa malengo ambayo wao wenyewe wanayafahamu. Kwa sababu katika mujtama al-Madina mwisho fi ukhayati hayati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kuna msikiti ulijengwa, Mwenyezi Mungu akamwambia usithubutu kuusalia, usithubutu kuusalia. Akasema una malengo mengi, katika malengo ambayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, tafriqun baina almuslimin, kuwa tofautisha Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, akajenga msikiti Quba. Huna hapa Quba alikaa bid'at ayyam, wanasema 14 yawman, siku 14.
Alivyokaa siku 14 na akajenga msikiti Quba siku 14. Ina maana wanachuoni wanaona ya kuwa haifai mtu kukaa katika kata ambayo haina msikiti zaidi ya siku 14. Ibn Abdul Barri alizungumza hayo maneno. Ina maana hapa hata Burundi kuna nafasi mtu unakaa hakuna msikiti. Mmenielewa vizuri? Japokuwa kauli yake ilijibiwa sana na baadhi ya wanachuoni wengine. Kwa ndugu zangu Waislamu, akajenga msikiti Masjid Quba, na hapa alikuwa na nyumba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, si darasa la leo. Alivyokwenda anaondoka anakwenda Madina sasa. Madina, Quba na Madina kwa ule wakati umbali wake ya Allah, inawezekana kuwa ni Madina na Quba ni kama kutoka hapa na Mvile, kama kutoka hapa na Mvile au kule katedrali kule. Mtume akatoka Quba akenda Madina. Sasa ndio ilikuwa kama wasatul Madina, ndio ilikuwa kama nafasi katikati kabisa ya mji, katikati ya mji. Mtume akatoka Quba akaenda Madina. Ana dhaka. Kwa hiyo wakati Madina haikuwa na jina la Madina, haikuwa na jina la Madina. Umeelewa? Ilikuwa na jina inaitwa Yathriba, na Mtume alilikataza. Na Mtume alilikataza. Kwa hiyo ikaitwa Madina kwa sababu Madina ina ya dinu, yani inawanyenyekea watu na kuwapa kitu fulani. Ndio maana ukiishi Madina ukiona hauko sawa, itakukataa Madina yao yenyewe. Itakukataa. Wa huna tarikhu shahidu. Na hapa ndipo mtaona historia. Vibaya vibaya huwaga inaviondoa ondoa Madina. Innal madinata tanfi al-khubatha. Kwa kauli ambayo wanaona kuwa hii hadithi inaswihi. Madina inachagua, inaondoa vichafu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alifikia kwa Abu Ayyub al-Ansari, na hili tulilizungumza. Kisha akawaita Banu Najjar, hawa ni wajomba zake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaitwa Banu Najjar. Akawaita wafanye mauzo nafasi ambapo atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ataishi. Wakafanya mauzo nafasi ambapo ataishi na atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Hassan bi taibata rasmun linabiyyi wa ma'hadu munirun wa qad ta'fu ar-rusum wa tamhadu biha hujuratun kana yanzilu wastaha min Allahi nurun yustada'u wa yuqadu. Anasema bi Taiba, Madina huko kuna vyumba vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huna kuna watu wanasemaga eti mitume hawakuwaga na nyumba. Nani alisema hivyo? Mtume alikuwa na nyumba, alinunua akajenga msikiti na akajenga vyumba vyake. Kwa hiyo Hasani ambaye ni porte parole wa Mtume anasema bitaibata rasmun linnabii wa ma'hadu, kule Madina kuna alama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema biha, katika Madina hiyo kuna vyumba vyake ambavyo vilikuwepo, yanzilu wastaha, yani wahi ulikuwa unateremkia katikati ya hivi vyumba. Ina maana alikuwa na nyumba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi ambayo tukulima fihi inasema vitu vitatu duniani, min saadati ibn adam thalatha, yani furaha ya binadamu, happiness, furaha ya binadamu iko katika mambo matatu tu. Cha kwanza ni mwanamke mwema. Maana ukipata mwanamke, kuna hadithi na yenyewe la yasihu, inasema Allahumma inni a'udhu bika min imra'atin tushayibuni qabla al-mashib. Anasema Mwenyezi Mungu najikinga kwako kuoa mwanamke ambaye atanizeekesha kabla sijazeeka. Mmenielewa vizuri? Wananasibisha hii hadithi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in kana mawqufan, wa in kana mawqufan. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama imenukuliwa kutoka kwake ya kuwa mambo matatu yanampa mtu furaha. Moja ni mwanamke mwema, mwanamke mwema. Mbili, almarkabu salih, almarkabu as-salih, kipandwa kizuri, kipandwa kizuri. Siku moja nilikuwa na Abdul Hamid kule shuleni, alikuwa anafanya kazi Mahat. Abdul Hamid Yusuf akanambia, kweli hivi ndo naamini haya maneno ni kweli. Alikuwa na gari kidogo linamsumbua sumbua, akasema kwa kweli hili gari linanisumbua kabisa, linanikosesha amani. Unaona? Kisha kipandwa kizuri, kwa na kipandwa kizuri na yenyewe ni katika furaha za duniani. Kisha mwisho akasema na nini? Na almaskanu salih, na nyumba nzuri. Ukiwa na nyumba nzuri mashallah, Ni mambo mazuri, utakuwa umepata furaha. Lakini ukiwa na nyumba ambayo ina mtihani, mvua inapiga, kisha ukitazama mbinguni unaona mbingu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa kweli ni mtihani. Mungu akupeni nyumba nzuri inshallah. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaita Bani Najjar. Nimesema Bani Najjar ni wajomba za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu mama yake alikuwa anaitwa Amina min Bani Zuhra, katika kabila la Bani Zuhra. Waliitwa Banu Najjar, wakawa wamemzunguka Mtume, kisha akhadha yusawimuhum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya nao mazungumzo ya kununua parsela. Kwa nini wao wanataka Mtume, si tutakupa iwe lillah, iwe lillah. Katika Banu Najjar kuna watu walikuwa hawajawa Waislamu bado, hawajawa Waislamu bado, Bani Najjar hawajawa Waislamu, na kuna wale ambao walikuwa walishakuwa Waislamu, lakini kwa sababu ni katika familia ambayo yantami ilaihi nabiyu sallallahu alayhi wasallama min jihati al-ummi, wakawa wamekubali waimpe. Mtume akakataa. Mtume akakataa. Limadha? Kwa sababu kila siku zawadi huwaga ibnu binadamu anataka, ukimkosea anaweza akakumbusha, anaweza akafanya nini akakumbusha. Kwa ndugu zangu Waislamu, akanunua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile nafasi, akaanza kujenga. Thumma sharakahum, akashirikiana nao. Kuna kitu kinanisumbua sana, mada kumentu leo kuna nini? Ha? Niliwaambieni kilichomwangamiza mke wa Mtume Lutu ni kitu gani? Ha? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kujenga sharakahum. Hapa Amiru Shuara akasema Mtume eti alikuwa na siasa za ujamaa. Siasa za ujamaa mnazijua, communist. Ha? Ambayo ndio siasa ya Rusia na zile Amerika, adua la Amerika Latinia. Ha? Zile manini zinaitwa aje? Mabrazili sijui nini zile Matobago zile zina siasa vene nini zile Venezuela kwa Amerika ya kule. Hizo zote ndio siasa ya ujamaa. Na Tanzania ilikuwa na hiyo siasa, na Misri kadima ilikuwa na hiyo siasa. Wakati wa Nyerere kulikuwa hiyo siasa. Amiru Shuara ambaye ni Ahmad Shauqi akasema Mtume kwa sababu na yeye alikuwa katika hiyo siasa, na hii siasa haijuzu katika Uislamu. Eti alikuwa mkomunisti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wal ishtirakiyuna anta imamuhum laula nidhamu alqaumi wal ghalawa. Eti wewe ulikuwa komunisti Mtume, kwa sababu wale wa jamaa kuna wakati hata rais wao anashirikiana kufanya kazi na nini hivyo. Sasa yeye Ahmad Shauqi kwa sababu aliishi wakati wa Egypt, pana siasa kama hii ya Jamal Abdel Nasser, wote walikuwa hawa na hizo siasa. Sawa? Yeye kitu alifanya akaona madama Mtume alishiriki kunyangua yale matofari, kuchangia kazi na nini, akafika anasema na yeye alikuwa ni na siasa ya ujamaa. Ndio akatoa hiyo beiti katika Hamziyatu ambayo alianza matlauha ayuha almusra bihi sharafan ila ma la tanalu shamsu wal jawza'u yatasaaluna wa anta atharu haykalin birruhi am bil haykali al-isra'u bihima samawta mutahharain kilahuma rauhun wa raihaniyatun wa baha. Mwisho wa beiti alisema, anamwambia Mtume ya kwamba almuslihuna sabiun jumiyat yada, yani watu wema wote ni vidole, na hivyo vidole ndo vimekusanya mkono, na huyo mkono ni wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuslihuna sabiun jumiyat yada hiya anta bal anta al-yadu al-bayda. Kwa ndugu zangu Waislamu, akashangia na maswahaba zake wakawa wamejenga nyumba. Lakini kuna jambo ambayo alilifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi tariqi ila al-Madina, katika njia yake kwa anakwenda Madina, na hili ndio lilikuwa lengo kubwa la leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko anakwenda Madina, furidat alayhi salatu aljumaa, furidat alayhi salatu aljumaa, wakawa wamemfaradhisha, Mwenyezi Mungu amemteremshia aya ya kuswali swala ya Ijumaa. Mmenisikia vizuri? Ina maana swala ya Ijumaa ilichelewa kuliko salawatu almafruḍa. Hapa tuko sawa? Swala zilizofaradhishwa tano alizipatiaga wapi? Nikumbushe. Tulishasoma wapi? Swala tano, alfajiri, adhuhuri, la asiri, magharibi, la isha, alizipatiaga wapi? Miraj, huko mbinguni.
Swala ya Ijumaa ilichelewa. Hapa tuko vizuri. Swala ya Ijumaa ilichelewa. Wa huna panakuja masala fiqhiyya shahira. Je, inajuzu kuswali swala ya Ijumaa, kuchanga swala ya Ijumaa na swala zingine? Mmenielewa vizuri? Tuko sawa? Inajuzu kuswali kwa sababu tuko tunasomesha sira, hatuendi sira kavukavu tu. Kuna fiqhi, kuna aqida, kuna kadha kadha. Kwa wakati anatoka Quba anakuja, swala ya Ijumaa inafaradhishwa. Fasallaha nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaisali. Lakini watu wa Madina kuna Waislamu. Tuko sawa? Watu wa Madina kuna Waislamu. Ina maana wakati imefaradhishwa ni kwake tu Mtume au kwa Waislamu wote?
Waislamu wote.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ametuma ujumbe Madina, ukafika Madina. Au kabla ya Ijumaa hii ambayo mnaisikia, lam takun tusamma, ilikuwa haiitwi Ijumaa, ilikuwa inaitwa aje? Yaumul Uruba. Yani siku ya Ijumaa haikuwa inaitwa Yaumul Jumaa, ilikuwa inaitwa aje? Yaumul Uruba, siku ya Kiarabu. Amezungumza hivyo Imamu al-Bukhari katika kitabu chake. Waislamu walivyofika ule jamaa akamwambia ule ambaye alikuwa jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule ambaye alikuwa ni jicho la Mtume Mus'ab ibn Umayr, atawakusanya watu vipi? Akamuomba As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jitahidi wakusanye watu. Akawaita watu lilmaduba, awape chakula. Watu wakaitwa wakapata chakula. Ghadahu, aliwapa chakula, kisha akafanya nini? Akawasalisha. Thumma khataba alayhi, aliwasalisha kisha akautubu. Tuko sawa? Aliwasalisha kisha akautubu. Kila siku Hassan ambaye ni porte parole wa Mtume alikufa na miaka mingi, miaka 120 ndio alikufa nayo Hassan ibn Thabit. Kila alikuwa akiingia msikitini baada ya Mtume kufa, akiingia msikitini siku ya Ijumaa, mwanae ndio, kwa sababu umia, alipatwa na ubovu wa macho, haoni, ikawa mwanae anamleta msikitini kuswali swala ya Ijumaa. Kila akifika msikitini kwenye ala adu daibabi almasjid, kwenye nini za msikiti, anasema Allahumma ighfir, Mwenyezi Mungu msame As'ad ibn Zurara. Kila siku, kila siku Mwenyezi Mungu msame, Mwenyezi Mungu arham, Allahumma arhamhum. Kila akifika hiyo, mtoto akamwambia mzee, kila siku namwombea dua As'ad ibn Zurara, alifanya nini? Bi ayi amalin fa'alahu, kwa kitendo gani? Arja amalin qama bihi, kitendo gani alifanya? Akamwambia huwa awwal man salla salata aljuma fi almadina, ndio mtu wa kwanza kuswali swala ya Ijumaa wa Madina. Nasikia kwa sababu mtume alikuwa nje ya Madina, akaswali swala ya Ijumaa Madina. Wakati inateremka aya ladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil juma min yawmil jumuati fas'au ila dhikrillah, ikateremka aya. Kisha hizi aya ziliteremka, hazikuteremka zote mutataliat. Hapa Uislamu lazima fiqh iweko. Kuna aya inasema wakiona biashara tarakuka qaima, wanakuacha. Hii aya mashia wanaipenda sana, na ndio tutafungia, wanaipenda sana. Sio kuipenda kwa sababu yuadhimuna kitab Allah, kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu, abadan. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani kweli kweli. Sio tatizo ni hilo, wanatoa sumu ya kuonesha kuwa maswahaba hawakuwa kabisa na mpango wa dini ndani ya hii dini. Nasikia vizuri? Aya inasema wa idha raau tijaratan au lahwan infaddu, kadha al-aya. Wakiona biashara au upuuzi wanaondoka zao. Sikiliza, wanakuacha wewe tarakuka qaima, wanakuacha wewe uko katika khutba unahutubu. Hivi kweli ukisikia hayo maneno unasikia je? Unasikia je? Waislamu, hii aya Ijumaa ilikuwa inasaliwa fi bidayati nubuwa, mwanzo wa mtume na mwanzo wa nini?
Wa kuhamia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inasaliwa kama salatul Idi. Umenisikia vizuri? Ukiswali swala ya Idi, swala ya Idi ukisali, si unafikago na wanatoa khutba ya Ijumaa, tuko sawa? Nakubali. Ukiswali swala ya Idi, tunaanzaga kwanza kuswali rak'atayn, kisha khatibu anapanda kuhutubu. Katika watu mle mle kuna watu wanaikaa wanasikiliza khutba, yastamiuna ilaiha, na kuna wengine wanaondoka. Unasikia vizuri? Kwa hiyo wale mashia hawakupi huyu mwanga, wanakuonesha tu aje mtu atashindwa kusali. Ukweli ni Muislamu. Fahimu wala la? Yaani sikia Ijumaa tunakaaga kisha tunasikiliza khutba. Sasa wao wanakuambia walimwacha mtume yuko anahutubu, ina maana hawakusali. Hawa ndio watu kweli? Naona mashia ubaya wao. Na ilhali hii sheria kuna naskhu. Ima naskhu ya kubadilika kwenda kutoa kitu kwenda kingine, kubadilika au kukiondoa chote kwa jumla. Acha nitoe mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wachinje watoto zao siku ya nini? Siku ya Eid. Hii ni naskhu. Ilikuwa kila Muislamu tuwe tunachinja umoja umoja, na sijui kama tungekuwepo kwa huyo wakati. Lakini akabadili hukumu ya kuchinja nani? Kuchinja nani? Kondoo. Alibadili akubadili. Kwa hiyo kubadili katika dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Kuna wakati tunafuta hukumu na aya tunaleta kama ile ile au ya zaidi yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapofuta, ya Allah, anapofuta hukumu, kuna wakati anafuta hukumu nyepesi anaweka nzito, na kuna wakati anafuta hukumu nzito anaweka nyepesi. Umeelewa vizuri? Kufuta hukumu nyepesi anaweka nzito. Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa faradhi, Yaumu Ashura ndio ilikuwa faradhi, ndio ilikuwa inasaumiwa tu. Mwenyezi Mungu akatoa hii siku moja akaweka siku 30. Tuko sawa eh? Mwenyezi Mungu kabla ya kunini aliwaambia Ibrahimu amchinje mtoto, ikawa hukumu ya mtoto imebadilika ikawa nini? Hapa ni nyepesi. Hapa ni nyepesi. Kwa hiyo wakati alileta saumu ya siku 30 ni nyingi kuliko siku moja, sio hivyo? Ikawa. Kwa hiyo kuna hukumu nyingine ya kutoa uzito kwenda kwenye wepesi. Ndo kama hii ya mtoto. Ya mtoto. Kuna hukumu zilifanana, anafuta hii hukumu analeta ya kufanana kama ile, kama kibla. Walikuwa wanaelekea Palestina, Mwenyezi Mungu akasema fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, elekezeni nyuso zenu wapi? Makka, Masjidil Haram. Unasikia? Wakati walikuwa wanasali kule Palestina, walikuwa wanasala au hawana? Wakati walisali wakaelekea Makka, wanasala au hawana? Lakini maswahaba walikaa, sasa hizi zenye tulisha sali zamani vipi? Mwenyezi Mungu akasema makana Allahu liyudhi'a imanakum, Mungu hawezi akapoteza sala zenu, zote ziko sawa sawa. Fahimu wala la? Kwa hiyo ni hukumu ziko sawa sawa nguvu. Ziko sawa sawa nguvu. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa inaitwa siku gani? Yaumul Uruba. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafika Madina, alifika anaianza hiyo hukumu, ikawa siku ya Ijumaa ni Ijumaa moja Madina. Wakati alifungua mji wa Maka akawaruhusu pia. Kisha watatu waliruhusiwa ni nini? Masjidul Jawafa ambayo uko karibu na Iraki kule, walikuja kumwomba, tunatoka mbali ya Rasulullah, akawaruhusu kuswali Ijumaa. Ilikuwa ndio msikiti wa tatu duniani kupata nini? Kupata Ijumaa. Wal masjidu thalith ash-sharqi kana lana wal minbarani wa faslu al-qawli fi al-khutabi ayyama la masjida lillahi narifuhu illa bi taibata wal mahjubi dhil hujabi. Anajisifu au anafurahia huyu mtunzi wa mashairi kwa sababu ni mtu wa kule. Anasema msikiti wa tatu uliopata swala ya Ijumaa ni msikiti wetu sisi huku katika mkoa wetu. Sasa leo swala ya Ijumaa Mwenyezi Mungu ndio anajua, atukubalie hivyo hivyo hizo swala za Ijumaa, kwa sababu misikiti mingi kuna mingi ambayo hata kupata watu 14 ni shida. Watu 14 ni shida, kama kule kwetu Kanyosha misikiti mingi inasali Ijumaa, lakini unaweza ukasalisha watu 6 au 7. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu, na kila aliyoanzisha hii fikra anajua kitakachomkuta. Malengo ya Ijumaa ni sisi kukusanyika tu tuwe wengi na message ifike. Lakini watu wanasema tulisoma Saudia ilikuwa misikiti mingi natoa Ijumaa. Sasa Saudia yote wote ni Waislamu. Wote ni Waislamu.
Sawa. Sasa kuna kata zingine pama Waislamu kweli, lakini wanakuja maisha yao yako Buyenzi, inakuwaje sasa? Inakuwaje? Ni kumjitahidi kuna sihi na nini, lakini sikupata nini taufiki ya kusikika. Sikupata taufiki ya kusikika, na hii ni kawaida. Kullu la dawati kad turja mawaddatuhu illa la dawata man adaka min hasadi. Kwa hiyo mimi ningetosheka na hayo, nimuombe ndugu yetu aje ajazie. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.